Slogan yetu ni maji bombani, na tunachotaka ni kwamba kishaingiza maji kwenye tenki, hata kama una test unafanya nini, hebu achia maji yaanze kutoka kwenye vipindi, ili wananchi wanafanyaje? Hizi taratibu zetu za uzinduzi sijui za nini za nini zitaendelea. Maji, waziri wetu anasema maji hayana ngoja ngoja, siku unavyoweza kuvisubiri, lakini maji yanahitajika muda huu. Kwa niombe sana mkandarasi DM na RM, kadiri unapotoka upstream unashuka downstream, waliopo karibu waanze kunywa. Na bahati nzuri mimi ndo niliyeshiriki kuyatoa maji Ziwa Victoria kuyapeleka Shinyanga na Kahama, na sasa amefika Tabora, Igunga, Nzega na Shelui, na ataenda Sikonge, Urambo na Kaliua kutoka kwenye planti moja. So we could also have the same project kutoka kwenye Ziwa Nyasa kupeleka kwenye maeneo mengine. Sasa hilo of course kwa sababu ya investment ni jambo ambalo ni muhimu tuanze kulifikiria, na mimi na hakika linawezekana.
Ninayo furaha kubwa sana sana. Kwa kweli, jimbo la Nyasa ni miongoni mwa majimbo ambayo hayana shida ya maji kwa maana ya vyanzo kama ulivyozungumza. Ziwa ndio hilo, lakini pia vyanzo hivi vya asili vya mtiririko. Jimbo langu mimi lina pande mbili, huku ziwani na kule nyanda za juu ambako ni Matembo. Kule nao wana vyanzo vingi sana vya maji, tena wanachukua tu ile mitaro ile ndo wanapeleka huko wanapeleka. Kwa hiyo kwa kweli hakuna sababu ya jimbo hili kuwa ni kati ya majimbo ambayo yanapata shida, kwa sababu sisi tukipewa tu kwa urahisi rahisi hivi, mbakia sasa kuwafikiria wale wenzetu ambao hata vyanzo vyao inakuwa ni shida kupata.